Kimahakama ndio ambalo haitajadiliwa katika hatua ya sasa, wakati tukisubiri nini kitajiri mahakamani kutokana na kazi ambayo mawakili wetu na wanasheria wetu wanaendelea nayo mahakamani hivi sasa. Kuna swali lingine lolote?
Kwenye mabadiliko ya katiba, wanachama wategemee nini?
Kwanza, jambo hili ni zito na ni kubwa sana. Bungeni kulipitishwa sheria mbalimbali, sheria ya mabadiliko ya katiba ambayo baadaye rais akasaini, sheria ya kura ya maoni. Sasa baada ya kupitishwa kwa sheria, wanachama wategemee kamati kuu kwanza ikitangaza rasmi majina ambayo tayari ilishapelekwa kwa rais baada ya sekretarieti kufanya maamuzi. Kwa hiyo Watanzania watajua msingi wa Chadema kuwateua walio ambao tumewateua kutuwakilisha kwenye bunge la katiba. Lakini pamoja na kuwateua tuliowateua, bunge la katiba inahitaji mkakati maalum kabisa kuhakikisha makundi mbalimbali na maoni ya wananchi yanazingatiwa kwenye bunge la katiba. Tayari sisi imekushatoa msimamo ambao bado wanaendeleza baadhi yao, msimamo wa serikali mbili, wakati wananchi wamesema serikali tatu. Ni lazima tujadili namna gani Chadema ambayo imekuwa kinara katika kusimamia hoja ya katiba itakwenda kusimamia swala hili la katiba, kuepusha uchakachuaji wa maoni ya wananchi.